Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak, inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in alim. Alam tara anna Allaha ya'lamu Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim lawla yu'adhibuna Allahu bima naqulu hasbuhum jahannama yaslawnaha fabi'sal masir. Kwenye aya yetu hii ya sita ya Suratul Mujadila, yubayinu fihi Allahu Ta'ala, Allah anabainisha katika aya hii saata ilmihi wa ihatatihi bijamii al-ashyaa, anatufahamisha upana wa elimu yake na jinsi alivyovidhibiti vitu vyote alivyoviumba ulimwenguni, vikubwa na vidogo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Wa innahu ta'ala, na yeye Allah mtukufu, yara al-khalqa wa yasma'u kalamahum, Allah anawaona viumbe wake wote na anawasikia wanayoyasema. Wa yara makanahum, na anaona mahala walipo. Kila kiumbe alipo Allah anamuona na anamsikia. Haithu kanu wa aina kanu, vyovyote walivyo na popote walipo, Allah yuko pamoja nao, anawaona na anawasikia. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, kwani hujui kwamba Allah anayajua yote ya mbinguni na yote ya ardhini? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hauwi mnong'ono wa watu watatu ila Allah atakuwepo yeye ndo wanne wao. Wala khamsatin, wala hauwi mnong'ono wa watu watano, wanafanya siri yao watu watano, illa huwa sadisuhum, ila yeye Allah atakuwepo ndio wasita wao.
Wala adna min dhalika wala akthara, wala hapatofanyika kikao cha watu wachache chini ya watatu au wengi zaidi ya watano na kupanda juu, illa huwa maahum aina ma kanu, ila Allah atakuwa yuko pamoja na watu hao popote walipo. Thumma yunabbiuhum bima amilu yauma alqiyama. Tena sio kwamba kasikia tu au kaona tu au alikuwepo tu, atakuja kuwajulisha viumbe wake hayo walioyafanya, walioyasema siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah anajua kila kitu. Alam tara anna Allaha ya'lamu, maana yake alam ta'lam ayuha sami' al-aqil, hivi wewe unosikia maneno haya na kama una akili yako timamu ndo hujui anna Allaha muttali'un ala kulli dharratin fil kauni, ndo hujui kwamba Allah anakijua kila kitu kidogo kidogo katika ulimwengu huu. La yaghibu anhu shay'un fil ardi wala fis samaa, hakimpotei Allah kitu chochote, si mbinguni wala ardhini. Wala yakhfa alaihi, wala haijifichi kwake yeye Allah sirrun wala alaniyatun, haijifichi siri kwamba mlikaa siri hakusikia, hakuona, hakuelewa, wala vya dhahiri vinavyofanywa hadharani. Msije mkafikiria kuna vingine huwa vinamkalia mbali, havioni, havielewi. Ma yaqa'u min hadithin wa sirrin baina thalathati al-ashkhasi, hayawezi kufanyika mazungumzo au pakanong'onwa siri baina ya watu watatu, baina thalathati ashkhasin, baina ya watu watatu, illa kana Allahu rabi'uhum biilmihi, kama watakaa watu watatu basi Allah anakuwa ndo wanne wao kwa elimu yake. Hao watatu anawaona, anawasikia na anayajua walioyakalia kitako hapo. Wa musharikan lahum, na Allah atakuwa anashirikiana nao, yuko pamoja nao, fima yatahaddathuna, kwenye hayo wanayozungumza. Wayatahamasuna bihi fi khafiyatin anin nas, na anayajua yale wanayoyanong'ona wakiwa wamejitenga na watu, wamejichagua wenyewe watu wawili tu wakakaa kando ndani siri yao tu, basi Allah atakuwa yuko pamoja nao anawasikia. Wakiwa wengi zaidi ya watano, Allah atakuwa yuko pamoja nao anawasikia. Kwa hiyo ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, bimaana ma yaqa'u min hadithin wa sirrin, haitotokea mazungumzo na siri baina thalathati ashkhasin, baina ya watu watatu, illa kana Allahu rabi'uhum biilmihi, ila Allah naye atakuwa ndo wanne wao kwa ilmu yake. Yani hicho kikao cha watu watatu Allah anakijua. Wa musharikan lahum, na Allah atakuwa yuko nao anashirikiana nao, fima yatahaddathuna, kwenye hicho wanachozungumza. Wayatahamasuna bihi, na hicho wanachonong'ona, fi khafiyatin anin nasi, wakiwa katika siri yao wamejificha, watu hawawajui wanazungumza nini. Allah yeye anawajua wanazungumza nini. Wala khamsatin, wala hapatopatikana kikao cha watu watano, illa huwa sadisuhum, ila yeye Allah ndo atakuwa wasita wao. Wala yaqa'u munajatun, wala hautotokea mnong'ono siri, wa hadithun bisirri, mazungumzo ya siri, baina khamsati ashkhasin, baina ya watu watano, illa kana Allahu ma'ahum biilmihi, ila Allah naye atakuwa yuko pamoja nao kwa ilmu yake. Hata yakunu huwa sadisuhum, mpaka hisabu itengenezeke kwamba yeye ndo atakuwa wasita wao. Watano tu wamekaa chemba, Wamefika hapo kwa siri, hakuna watu aliyewaona aliyewajua, lakini Allah atakuwa yuko pamoja nao kwenye wanalolijadili. Wala adna min dhalika wala akthara, wametajwa namba 3 na 5. Hakiwi kikao cha watu watatu ila Allah atakuwa wanne, wala hakiwi kikao cha watu watano ila Allah atakuwa wasita wao. Alafu akasema wala adna min dhalika, msije mkafikiria kujua kwake kunaanzia watu watatu. Anasema hata wakiwa wachache chini ya hao watatu, wawili, mmoja, kama yupo mtu nusu, siri yoyote Allah anaijua na anakuwa yuko pamoja nayo. Wala akthara, wala hauwi mnong'ono wa watu zaidi ya watano na kwenda juu, 6, 10, 20, 100, milioni, illa huwa maahum, ila Allah atakuwa yuko pamoja nao, aina makanu, popote walipo katika maeneo ya ulimwengu huu, kama ni mbinguni, kama ardhini, kama nchi kavu, kama baharini. Maana sasa watu wataalamu wanatengeneza vyombo vya kuzamia chini, nyambizi, wakafanya starehe zao huko huko. Kwa hiyo Allah anayajua yote yanayojiri wanayoyafanya viumbe wake. Wala aqalla min dhalika aladadi, haupatikani mnong'ono wa watu wachache zaidi ya hiyo idadi iliyotajwa ya watu watatu. Wala akthara minhu, wala hautopatikanwa mnong'ono wa watu wengi zaidi ya hao watano waliotajwa hapo. Illa wallahu maahum, isipokuwa na Allah atakuwa yuko pamoja nao. Ya'lamu ma yajri bainahum, anayajua Allah yanayojiri baina yao. Min hadithin wa najwa, katika mazungumzo watakayozungumza au siri watakayokuwa wananong'ona. Walgharadhu, na makusudio ya aya hii, annahu taala, tunaambiwa kwamba yeye Allah mtukufu hadirun maa ibadihi, yuko pamoja na waja wake, yani he is present, yupo. Msimfikiria labda yuko mbali, yuko kwenye ulimwengu mwingine huko, akiweko huko ya huko hana habari nayo, hayuko hivyo. Anayajua yote ya kila mahala kwa wakati mmoja. Walihadha, na kwa sababu hiyo, khatama alaya biqaulihi, Allah ameifungia hii aya, ameimalizia hii aya kwa maneno yake, thumma yunabbiuhum bima amilu yauma alqiyama. Sio kwamba anajua tu iwe basi, a thumma yunabbiuhum bima amilu, kesha Allah atakuja kuwajulisha kwa kile walichokifanya. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kila kitu anajua. Thumma yukhbiruhum taala, kesha atakuja kuwapa habari Allah mtukufu bima amilu min husnin wa min hasanin wa sayyi'in, atakuja kuwajulisha Allah siku ya kukutana nao katika mazuri walioyafanya au walioyajadili na mabaya pia walioyajadili au walioyafanya. Wajazihim alaihi yauma alqiyama, na atakuja kuwalipa juu ya hilo walilolijadili au walilolifanya siku ya Kiyama. Liannahu, kwa sababu yeye Allah alimun bikulli shay'in, anajua kila kitu, min alashiyai, katika mambo au vitu vinavyofanyika kwenye ulimwengu huu. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, ibtada Allahu hadhihi alayati bililmi, Allah ameanza aya hizi kwa tamko la ilmu, katumia neno la ilmu, biqaulihi, kwenye kauli yake, alam tara anna Allaha ya'lamu, kwani huoni kwamba Allah anajua? Allah anajua. Wakhtatamaha, na amefunga maneno yake kwenye aya hizi bil ilmi, kwa ile ile elimu, biqaulihi, kwa kauli yake, inna Allaha bikulli shay'in alim. Mwanzo wa aya kaanza na ilmu yake kwenye mambo yote, na mwisho wa aya kafungia kwamba yeye ana ilmu kwenye mambo yote.
Inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah anajua kila kitu. Liyunabbiha, ameanza na kufungia aya yake kwa maneno haya kwa kututanabahisha sisi ila ihatati ilmihi jalla waala. Tunatakiwa tufahamu jinsi elimu yake ilivyokuwa pana, Allah mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu. Biljuz'iyati walkulliyati, Allah elimu yake imeenea kwenye kila kitu kwa vifungo vidogo vidogo au kwa ujumla jumla. Anajua vifungo vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo, na anajua vitu vikubwa kwa ujumla wake. Wa annahu, na anatutanabahisha Allah tujue kwamba yeye la yaghibu anhu shay'un, hakuna kinachopotea chochote kwake. Fil kainati, katika vilivyopo ulimwenguni au vinavyojiri ulimwenguni. Liannahu, kwa sababu yeye Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, kila alichokiweka kwenye ulimwengu huu amekizengea kwa elimu yake. Kwa Kiswahili maarufu tunasema kila kitu anakijua, juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani. Qala Ibn Kathirin, mwanachuoni Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, waqad haka, Allah amesimulia, anasema Ibn Kathiri, waqad haka ghairu wahidin, wamesimulia watu zaidi ya mmoja, alijmai, kwa mkusanyiko wa idadi kubwa ya wanawavyuoni, ala anna almurada bilmaiya, makusudio ya hiyo maiya, maiya ni kule kwamba Allah kusema na yeye yupo, wala thalathatin illa huwa rabiuhum wa huwa maahum aina ma kanu. Sasa maahum, nyinyi hamuhisi uwepo wake, lakini yupo. Sasa ndo maana mashekhe wanasema muradi wa kusema maakum, yuko pamoja na nyinyi, makusudio ya kusema yuko pamoja na nyinyi fi hadhihi alayati, kwenye aya hii aliposema illa huwa maahum, maiyatu ilmihi taala, uwepo wake pamoja nanyi ni ile kuwa yeye anajua kinachoendelea. Nyie mpo na yeye anajua kama yupo pamoja na nyinyi, kwa kile kinachoendelea kiko katika ilmu yake kwa usahihi zaidi. Wala shakka, na hapana shaka, fi iradati dhalika, katika kukusudia hivyo alivyosema. Fasam'uhu, kusikia kwake, alivyosema anasikia na anaona. Fasam'uhu, kusikia kwake, maa ilmihi, pamoja na kujua kwake, muhitun bihim, kumewazunguka viumbe wake wote. Anasikia, anaona na yupo, yupo, anasikia na anaona. Kwa hiyo hakuna kitakachopita akawa yeye hakielewi. Fasam'uhu maa ilmihi muhitun bihim, usikivu wake Allah pamoja na kujua kwake kumewazunguka viumbe wake. Wa basaruhu nafidhun fihim, na jicho lake linaangalia kwenye mambo yao wanayoyafanya. Yani masikio yake au kusikia kwake kuko pamoja nao, kuona kwake kuko pamoja nao, na kujua kwake kuko pamoja nao. Hawawezi kumpiga chenga kwenye lolote. Fahuwa subhanahu, kwa hivyo yeye Allah aliyetakasika, muttali'un ala khalqihi, anawafahamu anawaona viumbe wake. La yaghibu anhu, hakuna linalofichikana kwake yeye Allah, min umurihim, katika mambo ya viumbe wake, shay'un, lolote lile, hakuna lolote ambalo linapita Allah akawa hakulijua. Thumma akhbara taala, halafu kwenye aya ifuatayo Allah akatukhabarisha an ahwali lyahudi walmunafiqina faqal, katukhabarisha kuhusu hali za Mayahudi na hali za wale rafiki zao, ndugu zao wanafiki pale Madina, akasema alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hujawaona watu waliokatazwa kuteta? Hujawaona watu waliokatazwa kuteta? Wanakaa kikundi, wawili, watatu, wanne, wanamsema fulani au wanawasema akina fulani au wanajadili jambo la akina fulani kwa namna ambayo wenyewe wakijua hawatoridhika. Wanakaa, hawa Waislamu bwana wanakuja juu kwa nguvu, tuwafanyeje? Hatutaki wapate nguvu. Wenyewe wanaojadiliwa hawana habari. Sasa kwa wale ambao wana athari ya vitabu vilivyoshushwa kutoka mbinguni, watu wa kitabu, twao Mayahudi, wa Kristo, mambo haya kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili yamekatazwa kama yanavyokatazwa kwenye Qur'ani. Sasa anaambiwa mtu wa sasa, Mtume Muhammad ndo alioshushiwa hii Qur'ani, anaambiwa na sasa hivi hayupo, lakini kitabu ndo kipo na maneno yake ndo yale yale. Sasa wewe unosoma taarifa hizi, alam tara, kwani hujaona uonaji wa ilmu yako, hujafahamu ila alladhina, kuwafahamu wale watu ambao nuhu wa ani najwa, walikatazwa kukaa faragha wakawasema wengine, wamekatazwa kusengenya. Qala al-Qurtubi, amesema mwana wa chuoni Qurtubi, nazalat fil yahudi wal munafiqin, aya hii iliteremka kuhusiana na tabia za Mayahudi na wale watu ambao walijitangaza kuwa ni Waislamu lakini wanafiki, hawampendi Mtume, hawaipendi Qur'ani yake na hawaipendi dini yake, lakini wanajiita Waislamu. Sasa wale ndo habari hizi za aya hizi zinawahusu Mayahudi na wanafiki. Kanu yatanajauna fima bainahum, walikuwa haweshi kutengeneza faragha, vikao vya siri, wakawa wananong'ona baina yao, wanapanga mambo na njama mbalimbali dhidi ya Uislamu na Waislamu na mtume wa Waislamu. Wayanzuruna almu'minina, na walikuwa wanawaangalia waumini. Wayataghamazuna biayunihim, wanakonyezana kwa njia ya kuwasengenya kwa macho yao. Ndo ile wailul likulli humazatin lumaza. Tabia kama hizo walikuwa nazo Makureshi, walikuwa nazo Mayahudi, walikuwa nazo wale wanafiki pale Madina. Maana Maka hakukuwa na unafiki, unafiki umeanzishwa Madina. Fashakau dhalika ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waumini walipojua vitu hivi wakavishtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jamaa huwa wanakaa chemba wakatusema, alafu tukitokeza utaona kama wanakonyezana hivi, wanaonyeshana, na maana wanatusema sana, alafu tukipita sisi tena ndo wanaonyeshana, wanakuja watu wa peponi wanavyowasema manake. Fanahahum anin najwa, Allah akawakataza habari ya kukaa faragha na wakazungumza maneno ya kuwasengenya au kuwasema watu. Falam yantahu, hawakukoma walipokatazwa. Mtume aliwakataza aliposhtakiwa, maana yake yeye ni kiongozi na wale ndo wafuasi wake. Aliwakataza tabia hiyo sio nzuri, hawakukoma kwa kukatazwa na Mtume. Kwa hiyo kwa sababu hawakukoma, hawakumheshimu, fanazalat, zikateremka aya hizi: alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, huwashangai watu ambao wamekatazwa kukaa pembeni wakateta. Thumma yauduna lima nuhu anhu, halafu wanalirudia lile lile walilokatazwa. Nuhu anin najwa, walikatazwa kusengenya, kusema siri, kuwasema watu wengine. Thumma yauduna lima nuhu anhu, Halafu wanarudia lile lile walilokatazwa, hawakomi. Yani thumma yarjiuna ila almunajati, halafu wanarejea tabia yao ya kukaa kando wakanong'ona, allati, tabia ambayo nuhu anha, wamekatazwa tabia hii. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema walhamzatu alam tara, hamza hiyo iliyoanza mwanzo wa neno hiyo a, alhamzatu litajibi, alifu hiyo kazi yake ni ya kumpa mtu mshangao, ni ya kushangalia hiyo. Litajibi min halihim, ni ya kustaajabu hali ya watu ambao wanajua pana kiongozi halafu amewapa maelekezo hawakumtii. Kama hawa wanafiki wanajiita Waislamu, lakini wanamkataa kiongozi wa Uislamu anapowaamrisha au anapowakataza jambo. Wasighatu almudhari, na hii sifa ya mudhari. Mudhari ni kitenzi kinachoendelea, madhi ni kitenzi kilichopita. Sasa alam tara ni sighatul mudhari. Thumma yauduna limanuhu anhu, thumma yauduna, na hiyo pia mudhari. Thumma yauduna, halafu wanarejea. Sasa hiyo sighatul mudhari kwenye thumma yauduna lidalalati ala takarruri audihim, hii ni ishara ya kwamba kule kurejea kwao hakui kwa bahati mbaya, mara moja ikawa basi. Ni ishara ya kwamba hili jambo ndiyo dasturi yao, wanalirudia rudia. Wamekatazwa lakini hawakomi na wanalirudia mara kwa mara. Ishara ya takarruri audihim, wanakariri, wanarudia kule kurejea rejea kwao. Watajaddudihi, na wanafanya upya, wana refresh tabia yao hiyo ya kukaa wakasengenya. Wastihdari sautihi alajiba, wastihdari suratihi alajiba, na pia Allah anakusudia kwa hiyo sigha ya mudhari kutuhudhurishia sauti yake ya ajabu. Tendo linafanyika tena wanalirudia mara kwa mara, na wamekatazwa kwamba hili jambo ni baya, si la kiungwana, lakini bado wanarudia. Wayatanajauna, tena basi kibaya zaidi hivyo wanavyokuwa wakanong'ona, si kama wananong'ona mambo ya maana. Yatanajauna bil ithmi wal udwani wa maasiyati rasuli, wakikaa faragha watu hawa wananong'ona maneno ya kutengeneza uadui baina ya watu. Vipi watawafitinisha watu? Vipi watatengeneza tabia ya uasi, wafuasi wanaoongozwa wasiwe na imani na kiongozi wao. Hivi ndo wanavyokuwa wakavijadili, wanatengeneza mambo alafu wanafanya kama bidhaa, wanaiuza mitaani kwenye jamii kwa watu, na huwa inapata wanunuzi. Yatanajauna bil ithmi wal udwani, wananong'ona mambo ya kutenda dhambi na kutengeneza mazingira ya uadui, wa maasiyati rasuli, na kuwafundisha watu wa muasi mtume wasimsikilize. Yani wayatahaddathuna fima bainahum, wakikaa faragha zao wanazungumza wenyewe kwa wenyewe baina yao, bima huwa ithmun, wanayoyazungumza ni mambo ambayo ni dhambi, wa udwanin, halafu panatengenezwa kwa maneno yao mazingira ya uadui, wa mukhalafati li amri rasuli sallallahu alayhi wasallam, na wanajenga mambo ya kutengeneza kumwasi, kuto kumtii, kuto kumsikiliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Lianna hadithuhum, kwa sababu mazungumzo yao yaduru haula almakri walmakidi bilmuslimin, mazungumzo yao yanaenda upande wa kutengeneza vitimbi, njama, vipi tutawaathiri, tutawadhuru Waislamu. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni mmoja Abu Hayani kwenye aya hizi kasema hivi: Badaa bil ithmi, Allah katika kuwasilisha kwake kaanza na dhambi. Faragha zao wanajadili mambo ya dhambi. Badaa bil ithmi, kaanza na dhambi, liumumihi, kwa sababu generally mambo yao yote ni dhambi, makosa matupu. Thumma biludwani, alafu nafasi ya pili akaleta uadui, liadhamatihi, kwa sababu hili ni jambo kubwa. Kwa ukubwa wa uadui likawekwa nafasi ya pili. Ismi hiyo ni umum, ni jambo am, ni jambo pana linagusa kila nyanja. Lakini uadui ndiyo jambo kubwa linalozaliwa kwenye hivyo vikao vyao. Fi nufusi, katika nafsi za watu. Uadui ni jambo kubwa kwenye nafsi za watu, kwamba huyu hampendi huyu, huyu anamchukia huyu, wakikutana hakuna ustaarabu wa maneno, ni kutupiana vijembe, na huu ndo mwanzo hata wa vita. Wataanza kukejeliana kwa maneno, huyu kaambiwa hakuridhika, kajibu, na jibu alilolitoa kalitoa amkomoe anayemjibu, naye likampandisha hasira, kakasirika, katafuta jengine, mpaka hatimaye watu wanaingiana maungoni, wanapigana. Kwa hiyo uadui ni kitu kikubwa na kibaya. Idh, kwa sababu huu uadui, hiya dhulumatul ibadi, uadui ni viza vya waja, mahala watu wake wakawa hawaishi kirafiki, wanaishi kiuadui. Hapo pahala hapana nuru, hapana maendeleo, hapana amani, hapana chochote. Thumma taraka ila ma huwa a'dhamu, halafu Allah akapanda kwenye lililokuwa kubwa zaidi, akaja akalitaja nafasi ya tatu lililokuwa kubwa zaidi kuliko huo uadui, wa huwa maasiyatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, nalo ni kule kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wananong'ona kutenda dhambi, na dhambi ni jambo pana, wanatenda watu wote. Nafasi ya pili akataja uadui, na uadui ni hatari kubwa, ina maafa. Uadui una maafa kwenye jamii. Na tatu ikaja kumuasi Mtume, ni afa kubwa kuliko yote. Wa fi hadha, na katika kutiririsha kwa utaratibu huu kauli yake Allah, tanun ala almunafiqin, Allah anakusudia kuwaumbua wanafiki. Idh kana tanajihim fi dhalik, kunong'ona kwao wanafiki kulikuwa kunapita kwenye anga hizo. Haya ndio yaliokuwa mazao ya kule kukaa kwao chemba na wakanong'ona. Hakuna la kheri wanalolipanga isipokuwa linaishia kwenye hayo mambo matatu. Wao wanazungumza kutenda dhambi, uadui, kuchochea uadui na kuhamasisha watu wasiwe watiifu kwa Mtume, wamuasi kwenye maagizo yake. Wa idha jauka, jengine hilo, na wanapokuja kwako Mtume watu hawa washaka wakakusema sana, washakufitinisha na watu sana. Wa idha jauka, wakija mbele yako, maana pakisomwa adhana na wao wanakuja msikitini wanafiki. Yahudi haji, lakini hao wanafiki wanakuja msikitini. Wakikujia, hayauka bima lam yuhayyika bihi Allah, wanakusalimia kwa namna ambayo sio Allah aliyofundisha msalimiane. Yani wakija wanatoa salamu, lakini ile salamu wanapotosha ndimi zao, halitamkwi lile neno la salamu, wanatamka neno sam, ambayo maana yake tofauti kabisa. Mtu akikwambia samu alaika, anakwambia ufilie mbali. Asam maana yake ni mauti. Alafu wenyewe wanacheka, hakutushukia ule, hakufahamu ule. Na Mayahudi wakikutana na Mtume faragha huko kwenye sehemu zake za kutembea tembea mitaani, wanamsalimia hivyo hivyo, walikuwa assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Wa idha jauka, wanakaa kukuteta, lakini wakija mbele yako, Hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Hayyauka ni kutokana na neno tahiyya, maamkizi. Wanakusalimia kwa namna ambayo sio Allah aliyokufundisheni msalimiane. Idha hadharu indaka ya Muhammad, wanapohudhuria mbele yako watu hawa ewe Muhammad, hayyauka bitahiyatin zalimatin, wanakusalimia kwa salamu mbaya, wanakusalimia kwa maamkizi mabaya. Lam yashra'aha Allahu, Allah hajayafundisha masalimio hayo. Walam ya'dhan fiha, wala hajaruhusu salamu hizo msalimiane. Wa hiya qauluhum, maneno waliokuwa wanayatumia kumsalimia Mtume, assamu alaikum. Kama wanawakuta Waislamu wanaambia assamu alaikum, mauti yawe juu yenu, mufilie mbali, wajinganye. Wa maana assamu alaikum ay almautu alaikum, mauti yawe juu yenu. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kana alyahudu yaatuna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, Mayahudi walikuwa wanamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, maana walikuwa wanajifanya ni watu wa kawaida kwake, hawamuonyeshi kuwa wana kinyongo naye. Wanakutana mitaani, kwenye maeneo muhimu, masokoni, maana Mtume naye alikuwa anaenda sokoni. Kwa hiyo popote wakikutana naye, fayaquluna samu alaikum, wanamwambia samu alaikum, wanajifanya wanazungumza Kiarabu fasaha, assalamu alaikum, ile haraka haraka, kama watu wa mjini Unguja, salamu alaikum, salamu alaikum, ndo kasalimia hapo. Sasa ambia salamu alaikum badalan min assalami alaikum, wanatumia neno sam badala ya neno salam. Wasamu lmautu, na samu maana yake ni mauti. Wa huwa ma araduhu biqaulihim, na hili ndilo ambalo wao kwenye kauli zao walilolikusudia. Wanasema neno baya, lakini wanajiaminisha atalipokea vizuri, kwa sababu hajashtukia nini tunachokusudia. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na mtume naye akisalimiwa hivyo anajua na anasikia. Yeye katika kuwajibu alikuwa yakulu lahum, anawaambia wa alaikum, amalizia akalitia lile neno salamu. Wakimwambia, wakimsalimia hivyo, na yeye huwaambia wa alaikum, iwe juu yangu na juu yenu pia, hicho hicho mnachoniombea na nyie kikurudieni vile vile. Basi ndo maana yake, hagombani nao. La yazidu alaiha, hazidishi. Sio wamemkia salamu alaikum, na yeye humwambia wa alaikum, hili ni letu sote. Hata Allah kamwambia mtume wake hivyo, innaka mayitun wa innahum mayitun, wanakusakizia kifo kama wao hawafi. Wewe kufa utakufa tu muda wako ukifika, lakini na wao hakuna atakayebaki, na wao pia watakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, alafu nyinyi siku ya kiyama mbele ya Mola wenu mtakuja kuhasimiana. Kwa hiyo wacha wakuapize, wakuombee kifo, lakini na wao hakiwakwepi, wanacho kifo pia. Kwa hiyo naye mtume alikuwa katika kujibu salamu zao hizo za kijinga huwajibu hivyo, assalamu alaikum, na yeye anawaambia wa alaikum, wala yazidu alaiha, hazidishi chochote zaidi ya kuambia wa alaikum, na kwenu pia yaje. Fasami'atuhum Aishatu, siku moja mama Aisha aliwasikia Mayahudi wanamsalimia mumewe hivyo, au wanamsalimia mtume hivyo. Sami'atuhum Aishatu yauman, mama Aisha siku moja aliwasikia Mayahudi wakimsalimia mtume kwa maneno hayo. Faqalat, mama Aisha hakuvumilia, yeye kaja juu, kaja juu akafoka.
Faqalat, akasema, bal alaikum samu wal la'natu, nyinyi juu yenu ndio yuko samu wal laana, mauti ya kufikieni pamoja na laana ya Allah. Falamma nsarafu, wale Mayahudi walipoondoka, qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema na mkewe, akamwambia Mama Aisha, mahlan ya Aisha, hebu kuwa mpole, kama vile wanavyosema wazungu, cool down. Kuwa mpole, hebu jambo dogo tu unafoka unakuja juu, usiwe hivyo. Inna Allaha yakrahu alfahsha, Allah hapendi fahshu, na fahshu ni mahala ambapo hutakiwi kupaza sauti, we unapaza sauti. Watafahush, pia hapendi Allah wewe kufanya hilo jambo fahshu, hapendi, na hapendi umfanyie mwingine. Faqalat, Mama Aisha naye pia hakuridhika na alivyoambiwa na mumewe, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ama sami'ta ma qalu, kwani ndo tuseme hukusikia walivyosema? Wewe umeona wamekusalimia wale. Lakini mtume kaelewa na kawajibu vile vile, wa alaikum. Ama sami'ta ma qalu, kwani hukusikia walivyosema? Faqala laha, mtume akamwambia Mama Aisha, ama sami'ta ma qultu lahum, ama sami'ti ma qultu lahum, kwani na wewe hukusikia nilivyowajibu? Wao wamenambia samu na nimesikia, lakini je, wewe hukusikia nilivyowajibu? Nimewajibu alaikum, wamesema nimejibu. Inni qultu lahum wa alaikum, mimi nimewaambia wa alaikum. Fayastajibu Allahu li fihim, kwa hiyo Allah ananiitikia na mimi vile nilivyowaelekezea. Si wameniombea na mimi nimewaombea kwa Allah, Allah wetu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo kile wanachoniombea mimi nimewaambia Allah na wao awape. Sasa tena kupanda juu kufoka ya nini tena? Usifanye hivyo. Wala yastajibu lahum fi, lakini hicho wanachoniombea mimi Allah hatowaitikia. Mimi ananiitikia nikiwajibu wale, lakini wale hawaitikii wanachoniombea. Mimi naenda kwa mpango, maamrisho, wakati, mpaka ufike muda wangu, Allah ndo atanihukumia. Lakini mimi maneno yangu kwao yana athari. Maneno yao wao kwangu mimi hayana athari yoyote, ila maneno yangu kwao yana athari. Kwa hiyo usifoke foke sana, waachie tu waseme wanavyosema. Kwa hiyo hii ndo ilikuwa tabia yao ilivyonukuliwa hapa na aya. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, huwaoni watu ambao walikatazwa kunong'ona, kuteta. Thumma yauduna lima nuhu anhu, alafu wanarejea yale yale waliokatazwa. Wa idha jauka, na wakikujia, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Llahu, wanakusalimia kwa namna ambayo sio Allah aliyokusalimia. Wayakuluna, wakishaondoka wenyewe wanajipongeza, wanasema fi anfusihim, wanasema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, mtume kama mtume wa Mungu, mbona huyo Mungu wake hakutuadhibu kwa maneno tuliyoyasema? Ina maana wenyewe wanayajua kwa yale maneno mabaya, lakini wamebipu, kama ni mabaya atamkera Mungu wake, tuone atatufanya nini. Na Mungu wake hakuwafanya chochote, kawaacha tu. Lakini wenyewe wanajipongeza, mbona tuko huru, hatujazibwa mdomo, hatujapigwa konzi, hatujafanywa chochote. Na mwenye mambo yake anayofanya akiona yuko loose, kaachiwa, basi usema haina shida, na kesho akarudia, na kesho kutwa akarudia. Ndio ile Allah anavyowaacha, anawasahau kama walivyosahau. Ukijisahau Allah anakuacha kwenye ile sahau yako, halafu mwenyewe unajipongeza, unasema niko sawa, kumbe unazidi kujitatiza tu kwa kujiongezea kesi kila siku. Wayakuluna fi anfusihim, huwa wenyewe wanasema katika nafsi zao kisirisiri, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, kama huyu mtume wa Mungu na tumesema maneno mabaya kwake, Mbona huyo Mungu hakutuadhibu kwa sababu ya maneno tuliyoyasema? Wanayajua kuwa ni mabaya. Wayaquluna fima bainahum, wanasemeshana wenyewe faragha kwenye siri zao, hal la yuadhibuna Allahu bihadha alqauli, mbona Allah hajatuadhibu kwa kauli hii tunayomwambia mtume wake? Lau kana Muhammadun nabia, kama Muhammadi ni nabii, kwa nini Allah asituchukulie hatua kwa tulichomfanyia nabii wake? Falau kana nabiyan, angelikuwa mtume kweli. Falau kana nabiyan haqa, angekuwa Muhammadi ni mtume kweli, la adhabana Allahu ala hadha alkalam, wallahi Allah angetuadhibu kwa maneno haya. Wanasema wenyewe huko. Kwa hiyo hichi ni kipimo cha kupima, ndiye siye, mtume si mtume. Wakijiona wako salama wasema si mtume chochote, maana ingelikuwa ni mtume wa Mungu basi Allah angetuadhibu kwa kile tulichokisema. Sasa mnatafuta adhabu kwa makusudi, ndo mjiridhishe kwamba kweli mmekera. Qala taala raddan alaihim, Allah akateremsha aya kuwajibu watu hawa, akasema hasbuhum jahannamu yaslaunaha fabisa almasiri. Si lazima ni waadhibu sasa hivi hapa, ma Allah hakurupuki katika kuleta kwake adhabu, hapelekeshwi na mihemko ya viumbe wake. Ingelikuwa hii dunia ni fujo tupu sasa hapa, lakini waachie watambe, watumie muda wao. Hasbuhum jahannam, jahannamu inawatosha kuwa ni adhabu yao kwa mdundulizo wa makosa yao haya wanayoyafanya kwa kuyakariri kariri na kuyarudia rudia. Hasbuhum jahannam, inawatosha jahannam, yani maana yake yakfihim adhaban an yudkhalu jahannama wayaslau harraha, inatosha jahannam kwao kuwa ni adhabu, na watakwenda kuihisi au kuionja moto wake au joto lake. Fabisa almasiru, na ni marejeo mabaya mtu aliyeumbwa na akili yake vyema alafu akaenda akaingia motoni. Bi'sat jahannamu marji'an, ni mbaya sana jahannam kuwa ni marejeo. Wa mustaqarran lahum, na ni mahala pa kwenda kuishi kwao milele. Wanaenda kuishi mahala pabaya sana, pamoja na akili nyingi walizopewa, lakini hazikuwasaidia. Qala Ibn al-Arabi, mwanawachuoni mwingine Ibn al-Arabi amesema, kanu yaquluna, walikuwa wanasema, lau kana Muhammadun nabia, kama angelikuwa Muhammadi ni mtume, lama amhalana Allahu bisabbihi, Allah asingetupururia kwa kumtukana mtume wake. Kama kweli Allah kamtuma Muhammad nabii, lama amhalana Allahu bisabbihi, Allah asingetupururia kwa kumtukana kwake. Tushamtukana sana na we Mungu wake hajatufanya chochote. Walistikhfafi bihi, tunamdhalilisha kweli na tunamtukana kweli, lakini Allah hajatufanya chochote. Ina maana sio mtume wake. Ingekuwa mtume wake angemtetea. Wajahilu, lakini watu hawa wamejingikiwa, Mayahudi hawa wajahilu, wamejingikiwa hawa Mayahudi, anna albari taala, kwamba Allah muumba mtukufu, halimun, tabia yake yeye ni mpole, hakurupuki. Ukimuudhi hapo hapo akachukua hatua, si tabia ya Allah. Na wao wanajua, wana uzoefu na hili jambo. Wamejingikiwa tu, wamejifanya hawaelewi anna albari taala, kwamba Allah muumba mtukufu, halimun ni mpole, mambo mengi yetu anayachukulia. La yuajilu luqubata liman sabbahu, hamkimbilizi kumwadhibu anayemtukana. Yeye mwenyewe Allah anatukanwa na hakimbilii kuwaadhibu wanaomtukana. Wanamwambia na watoto, wanamuita mjinga, wanamuita fakiri, lofa, lakini hajawaadhibu hapa duniani. Fakaifa man sabba nabiyahu, kama yeye mwenyewe anatukanwa hachukui hatua.
Kwa nini asivumilie kutukanwa nabii wake? Na wanajua hawa Wayahudi, lakini basi ndo kama hivyo tunavyoambiwa, wamejifanya wajinga, wamejingikiwa. Waqad thabata fi sahihi, imethibiti hadithi katika Sahihi Bukhari inayosema la ahadun asbara ala al-adha min Allah, hakuna yoyote mwenye uwezo mkubwa wa kusubiri, kuvumilia maudhi kumshinda Allah. Ndio maana Allah akasema yeye mwenyewe ni sabirun, anasubira sana, wa huwa ma'a sabirin. Kwa hiyo yeye yuko pamoja na watu wenye sifa hiyo, inna Allaha ma'a sabirin. Ingelikuwa analofanyiwa katika maudhi anachukua hatua, dunia ingekuwa mbaya sana, lakini Allah anavumilia mengi. Wengine juzi juzi tu hapa wamemwambia ana tabia za kike kwa sababu ndo hiyo kupotezea anafanyiwa, halafu kanyamaza tu. Watu wanawambia Allah, nadhani mie huyo Mungu ana tabia za kike, na hajafanya hatua, hajachukua hatua yote. Akichukua hatua sasa zote si tungeipata fresh hapa kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini Allah ni mvumilivu, na ndo amesema katika hadithi iliyothibiti kwenye Sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ahadun asbara ala al-adha min Allah, hakuna yoyote anaye uwezo wa kustahamili maudhi kumshinda Allah. Allah ni mwenye stahamala sana ya maudhi, maasia, maovu ya maneno na vitendo vya waja wake, anastahamili. Yad'una lahu sahaba, watu wanamdai kwamba Allah ana, yad'una lahu sahiba, watu wamemsingizia Allah ana mke. Watu viumbe wake wanamdaia kuwa ana mke, walwalada, na wanamdaia ana mtoto. Wa huwa muafihim wa yarzuquhum, wanaosema hayo bado Allah kawaachia wanadunda na riziki anawapa. Matajiri ndo wao. Allah na ulimwengu wake anawapa ofa tu mbalimbali, wanaishi kwa kutenda maudhi, lakini hajawakatishia ratiba ya riziki zao, anawapa mahitaji yao. Kwa hiyo ni mwenye subira sana. Ingekuwa binadamu keshakatisha kila kitu, msimpe hichi, msimpe hichi, kazini mfukuzeni, nyumba yake itieni moto na nini. Binadamu hasubiri na halafu hasamehe binadamu, lakini Allah anasamehe. Faanzala Allahu taala hadha kashfan lisarairihim, Allah kateremsha aya hii kufichua ile siri yao. Maana kwa watu wa kawaida si rahisi kuishtukia. Assalamu alaikum, taona huyu kakusudia salamu alaikum, lakini kwa sababu tu Kiarabu si lugha yake, maneno mengine yamempita, unaweza ukajengea hivyo. Lakini Allah kafichua kwamba haya wanasema makusudi, kwa kukusudia hasa kumwapiza, kumlani na kumwombea kifo. Kwa hiyo Allah akafichua siri yao. Wa fadhan libawatinihim, na makusudio ya Allah kuleta aya hii ni kufedhehesha kile ambacho ni siri zao moyoni, wanakusudia nini. Jengine sababu ya kuteremsha aya hizi, wa takriman lirasulihi sallallahu alayhi wasallama, Allah amemuonyesha karama, heshima mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa amma imhaluhum fi dunya famin karamatihi sallallahu alayhi wasallam, ama kupururiwa kwao hawa watu hapa duniani wasiadhibiwe ni kwa sababu ya karama ya mtume sallallahu alayhi wasallam ala rabbihi, kwa Mola wake. Huyu mtume ana hadhi kubwa kwa Mola wake, likaunihi bu'itha rahmatan lilalamin, kwa sababu mtume huyu kaletwa katika dunia awe yeye ni rehma kwa walimwengu wote, na hawa ni katika walimwengu. Alalamina lina maana ya aina zote za viumbe wanaoishi. Muhammad kaletwa awe ni rehma kwao. Mitume wote tunaambiwa wana dua, walipewa fursa ya dua moja ambayo ukiomba na kujibu unalotaka.
Mitume wote wameitumia hiyo fursa hapa duniani. Mtume yeye hakutaka kuitumia hapa, kaomba akhirishiwe akaitumia akhira, ndo akapewa hiyo shafaatul uzma. Nabii Nuhu alipomchosha akamwambia, rabbi la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, Mola wangu hapa juu ya ardhi usimbakishe hata kafiri mmoja anayeduruduru. Na kweli ikasikilizwa dua yake, wakaangamizwa makafiri wote. Nabii Musa naye alipochoshwa na mambo ya Firauni akamwapiza, akaambia rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya liyasuddu an sabilik fatmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Akaambiwa qad istujibat da'watukuma, dua yenu wewe na Haruna imejibiwa, Firauni kaangamizwa. Lakini mtume wetu ni rehma kwa walimwengu, hakutaka watu waangamizwe. Madam kuna utaratibu wa kutunzwa kumbukumbu za matendo yao, basi rekodi zao tu zinatosha, zitakwenda kuwatia hatiani mbele ya safari. Kwa hiyo sasa hivi hakuna yale maangamizi ya jumla jamala kwa sababu ya rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni karama aliyopewa na Mola wake. Yeye mwenyewe alikuwa anawajibu hivyo kirafiki tu, assalamu alaikum, na yeye anaambia wa alaikum. Wanaondoka wanaenda kujipongeza, lakini na yeye hana kinyongo. Aliyesikia na akaona wanasema sivyo, kachukua hatua, lakini pia akamplease, akaambia hebu usiwe na tabia hiyo, nyamaza, kwani wewe hukusikia nilivyowajibu? Nimewaombea na wao lile lile. Sasa mimi Allah ananisikiliza kwao, lakini wao wale hawasikilizi kwangu mimi. Kwa hiyo hebu nyamaza, kuwa mpole. Thumma naha taala, alafu Allah akakataza, Allah mtukufu, naha almu'minin thumma naha taala almu'minina, kisha Allah mtukufu amewakataza waumini ani tanaji bima huwa ithmun wa maasiya, wasikae wakakaa faragha wakanong'ona wakateta kwenye mambo ambayo ni dhambi na maasia, kama wanavyofanya hao watu. Tumejulishwa wale wana tabia mbaya ya kunong'ona, faragha zao zinazalisha chuki, maasia kwa mtume na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na vitendo vya dhambi. Waumini wakaambiwa wasiwe na tabia hiyo. Sasa maana yake mtu kaja akakutukana na wewe ukafungua kinywa chako ukamtukana, nyote mmefanya mambo mabaya na wewe pia unapata dhambi. Lakini subiri, kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akakaa na masahaba wake Abubakari na Umar. Akaja mtu mmoja akamtukana sana Abubakari, sijui walikerana nini. Unajua katika maisha inawezekana ukawa hujamkera mtu jambo, lakini hakupendi tu, anakuchukia, sababu anaijua mwenyewe. Kwa hiyo kaja mtu mbele ya Mtume akamtukana Abubakari. Abubakari kwa kumheshimu yule Mtume akanyamaza kimya, akaona labda madam niko mbele ya Mtume hapa, Mtume atachukua hatua au itateremka aya au patafanyika lolote. Kavumilia. Sasa kila yule bwana akitukana, Mtume anacheka, anaonekana anacheka. Kila akizidisha matusi, Mtume anaonekana anacheka. Abubakari uzalendo ukamshinda, na yeye akaanza kumjibu. Alipoanza kumjibu tu, Mtume akakasirika. Sasa Abubakari akamtazama Mtume, sasa Mtume, huyu mtu unamuona ananitukana alafu wewe unacheka. Sasa hivi ninamjibu unakasirika, kwa nini? Akaambia ndiyo, kwa sababu ulipokuwa umenyamaza kimya, kuna malaika wengi walikuwa wanakujibia, we husikii tu. Ndo kile kilichokuwa kinanifurahisha, sikucheki wewe hivyo. Nimefurahi kwamba umepata wa kukujibia vile ulivyonyamaza kimya. Ulipoanza kujibu mwenyewe wameondoka. Ndio ile man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Kuwa hebu mwenye kufata utaratibu. We ukifata utaratibu wa kukujibia yupo, kinachotendeka kinaonekana, sio kinapita bure. Sasa we chukua hatua za kiungwana, idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a. Ukifanyiwa baya, hebu jaribu kutafuta namna nzuri ya kuripel lile baya, namna itakayoleta faida na tija. Sio umepigwa na wewe ukapiga. We ndio ukipigwa, kuna watu nyuma yako watakasirika.
Lakini ukiwa wewe unaweza kuwa hold watu wako, utatafuta namna nzuri ya busara yenye manufaa itakayotatua tatizo na ikaleta faida. Lakini ukimpiga yule na yeye nyuma yake kuna watu na wao watareact, unalikuza lile jambo, matokeo yake maafa yatakuwa makubwa kuliko ulivyotegemea. Mnafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo wewe, Mtume kaambiwa, kamwambia Abubakari, wewe uliponyamaza kimya kulikuwa na malaika wanakujibia kila tusi unalotukanwa, wao wanakujibia tena kwa lugha nzuri. Lakini ulipoanza kujibu mwenyewe matusi, malaika wameondoka. Sasa kumbe mwenyewe anayaweza naye, basi wameondoka. Ndio mimi sikufurahishwa na hilo. Kwa hiyo sasa wameambiwa waumini maudhi na tabia mbaya ya watu wa kitabu na wanafiki. Halafu baada yake wao wakaonywa wasiwe na tabia ile. Thumma naha taala, kesha akakataza Allah mtukufu almu'minina, kawakataza waumini anitanaji bima huwa ithmun wa maasiyatun, wasikae faragha kwenye siri zao wakanong'ona mambo yatakayozalisha dhambi na maasia. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha tanajaitum, nyinyi mnapokuwa kwenye faragha zenu mkaanza mazungumzo yenu ya watu wawili, watatu, watano na kuendelea, fala tatanajau bil ithmi wal udwani wa maasiyati rasuli, chonde chonde kwenye faragha zenu msije mkazungumza mambo ambayo yatachochea kufanya dhambi, na msije mkazungumza mambo ambayo yatachochea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tusi ni baya, halipendi Allah, nyinyi mkitukana mshamuudhi Allah, ni dhambi hiyo. Wa maasiyati rasuli, wala msinong'one mazao ya kunong'ona kwenu ikawa mkahamasisha amri za mtume zisitekelezwe, watu wakamfanya kama mwenzao tu wa kawaida, si lazima tumkubalie kila analotaka bwana, ili jengine tutagoma. Msifanye vitu kama hivyo. Yani idha tahaddathtum fima bainakum sirran, nyinyi waumini mtakapokuwa mna siri zenu, mna faragha zenu, mnazungumza wenyewe kwa wenyewe, fala tatahaddathu bima fihi ithmun, msizungumze maneno ambayo ndani yake mtachuma dhambi. Matusi, fitna, majungu, yote ni mambo mabaya. Au bima huwa udwanun ala alghairi, au msizungumze mambo ya kuchochea hamasa na chuki ya kufanyiwa uadui mtu mwingine. Nyinyi kama msivyopenda kufanyiwa uadui, na nyinyi msiwe chanzo cha kufanya uadui kwa watu wengine, msifanye hivyo. Au mukhalafatin wa maasiyatin li amri rasuli, au mazungumzo yenu yasije yakazalisha mentality ya watu kuenda kinyume na maagizo ya mtume, au kumuasi, kumpinga na kumgomea mtume. Kama waumini msije mkafanya mambo kama haya. Watanajau bilbirri wattaqwa, badala ya kufanya hayo maovu, basi kwenye faragha zenu, kwenye vikusanyiko vyenu, nong'oneni habari ya kutenda wema, himizaneni kutenda wema, wattaqwa, na uchamungu, kama ilivyosemwa katika Suratu Nisai, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwenye minong'ono yao mingi, hakuna kheri kwa watu kwenye vikao vyao vingi vya siri, illa man amara bisadaqatin, ila vikao vya watu wanaojadili kuamrishana kutoa sadaka, au maarufin, au wanajadili kuamrishana yatendwe mambo mema, au islahin baina nasi, au wanajadili kupatanisha baina ya watu. Kama mnakaa mkafanya mambo ya kheri, vikao hivyo vinakuwa vinaridhiwa, lakini mkikaa kujadili mambo ya shari, vikao hivyo vitalaaniwa. Kwa hiyo wameambiwa watanajau bilbirri wattaqwa, mkikaa faragha mnataka kuzungumza siri, zungumzeni mambo ya wema na uchamungu. Tahaddathu bima fihi khairun wa taa wa ihsanun, zungumzeni kwenye mambo ambayo ndani yake mna kheri, munahamasishana kuwa watiifu kwa mtume wenu, na kutendeana ihsani miongoni mwenu, baina yenu wenyewe kwa wenyewe. Hayo ndo mazungumzo mazuri. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, naha ta'ala almu'minina, kwa aya hii Allah amewakataza waumini an yatanajau, kukaa vikao vya faragha siri, fima bainahum, wanapokuwa wenyewe kwa wenyewe, kafi'li almunafiqina walyahudi, wasiwe na vikao vya siri kama vikao wanavyofanya Mayahudi na wanafiki, na badala yake kuwakataza vikao kama hivyo, wa amarahum, amewaamrisha Allah waumini an yatanajau bitaati wattaqwa, wakikaa vikao vya faragha mazungumzo yao yawe yanahimiza taa na uchamungu, wal afafu amma naha Allahu anhu, na wakae kwenye vikao kama hivyo kudhibiti kutendwa yale ambayo Allah ameyakataza. Kikao kikiwa na mijadala kama hiyo ni kikao safi, Allah anakiridhia. Lakini kikao na mambo ambayo yanazalisha dhambi nini, hicho Allah hakiridhii. Na akamalizia Allah kwa kusema wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Allah ambaye mna hakika siku moja mtakusanywa mbele yake. Leo mpo hapa mnajiona mko huru, muogopeni yule ambaye siku moja nyote mtakuwa mmehudhurishwa mbele yake. Kwa hiyo mnayoyatenda hapa muyageze na faida ya siku hiyo ya kuja kukutana naye. Wakhafu llaha, muogopeni Allah, bimtithalikum awamirihi, kwa kutekeleza kwenu maagizo yake, wajtinabikum nawahihi, na kuachana na aliyoyakataza. Mcheni Mungu kwa kujitahidi kutekeleza aliyowaamrisha na kujitahidi kujizuia na aliyowakataza. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye sayajmaukum lilhisabi, kuna siku watakuja kukusanyeni kwa ajili ya hisabu ya haya mnayoyafanya hapa. Wayujazi kullam biamalihi, na siku hiyo atakuja kumlipa kila mmoja kati yenu kwa matendo yake aliyoyafanya. Muda umekuwa si rafiki kwa leo, tuweke hapo. Tutakuja kuendelea na aya ifuatayo, darasa inayofuata inshallah. Ila narudia tena mara moja hapa ambapo leo tumesoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, huoni kwamba Allah anayajua yote ya mbinguni na yote ya ardhini? Ma yakunu min najwa thalatha, hautokuwepo mnong'ono wa watu watatu, illa huwa rabiuhum, ila huyo Allah atakuwa wanne wao. Kashiriki kwenye mnong'ono huo, anayaona na anayasikia yanayotendeka hapo. Wala khamsatin, wala haupatikanwi mnong'ono wa watu watano, siri ya watu watano, illa huwa sadisuhum, ila yeye Allah atakuwa wasita wao. Wala adna min dhalika, wala hautokuwepo mkusanyiko wa watu wachache zaidi ya hao watatu. Wala akthara, wala mkusanyiko wa wengi zaidi ya hao watu watano, illa huwa maahum aina ma kanu, ila waelewe wahusika Allah yuko pamoja nao popote walipo. Thumma yunabbiuhum bima amilu, kisha hayo aliyoyatekeleza hapo Allah atakuja kuwajulisha walioyafanya yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kila kitu anajua kinachofanyika hapa. Alam tara, kwani huoni, ila alladhina nuhu anin najwa, watu waliokatazwa kukaa faragha, kuzungumza maneno ya usengenyi, fitna, faragha mbaya. Hujaona watu waliokatazwa kukaa faragha wakasema yasiyo, thumma yauduna limanuhu anhu, halafu bado wanarudia rudia yale yale wanayokatazwa. Wayatanajauna bilithmi waludwani, na hakuna la maana wanalojadili ila wananong'ona kuhusu dhambi, waludwani, na uadui, wa maasiyati rasuli, na kumwasi mtume, ndo wanayoambizana kule. Wa idha jauka, wakija mbele yako watu hawa Muhammad, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Llahu, wanakusalimia kwa namna ambayo sio Allah aliyokusalimia. Wayaquluna fi anfusihim, Alafu wenyewe wakiondoka hapo wanajipongeza, wanajisemeza wenyewe kwa wenyewe, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, mbona Allah hajatuadhibu kwa tuliyoyasema, kama huyu mtume wake kweli. Hasbuhum jahannam, inawatosha jahannam. Yaslaunaha, wataingia jahannam. Fabisa almasiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishia kwenye jahannam. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha tanajaitum, nyinyi mkikaa faragha kuongea kwenye siri zenu, fala tatanajau bil ithmi, musinong'one kuhusiana na mambo ya dhambi, wal udwani, wala msinong'one mambo ya kuhamasisha uadui, wa maasiyati rasuli, na msinong'one mambo ya kuhamasisha kumgomea, kumwasi, kutokumtii mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, jitahidini mazungumzo yenu ya faragha yawe ni ya kuhimiza wema na uchamungu. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Allah ambaye siku moja mtakusanywa mbele yake. Wallahu a'lamu. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naweka aya namba 9 hapo, 10 tutakuja kuondokea nayo darasa ijayo biidhnillah.
Kuna swali la jana.
Naam.
Swali moja linasema,
Wana wa Israeli waliambiwa wachinje ng'ombe, wakauliza maswali mengi na wao wakafanyiwa tashdidi. Swali lilikuwa rahisi, lilikuwa wachinje ng'ombe yoyote, amri ingekuwa ishatekelezwa. Sasa generally sisi wanaume tumeambiwa ni wasimamizi wa wanawake. Madam kakuzalia mtoto ni mkeo, wewe una jukumu la kumhudumia, kumtunza mkeo. Sasa taumlipe mjira, hizi za kunyonyesha, hizi za kunifulia nguo, hizi za kufanya. Kaa vizuri na mkeo nyumbani, generally mambo yameisha. Ama kuhusu talaka, ndo kwenye Suratul Baqara imezungumzwa. Ukimwacha na ana mtoto wako, pale ndo unapeleka huduma za kutunzwa mtoto. Unaangalia afya ya huyu mtunzaji, maana lazima apate maziwa ya kumnyonyesha mwanao. Yule kesi umemwacha. Akiwa mkeo, kumhudumia ni wajibu wako wa msingi. Wallahu aalam.
swali jingine anasema kwamba nini hukumu ya mume kumshutumu mke wake zinaa? Yaani mwanamume akamshutumu mke wake zinaa na baadaye ikampa talaka. Hukumu yake ni nini?
Hukumu yake kama kamshutumu ndo keshamshutumu, lakini kama watakuwa aliyeshutumiwa kapinga shutuma, hiyo kesi inakuwa ya kisheria, wanaweza wakaipeleka mahakamani, na wakiipeleka mahakamani hukumu yake ndo imetolewa katika Suratu Nur. Wanaowasingizia wake zao walete mashahidi wanne kwenye hilo walilowasingizia, wathibitishe ni kweli anachomtuhumu ni kweli. Kama hawana mashahidi wanne, wao wapigwe fimbo 80 za kusingizia hao waume. Suratu Nur wakasome tu aya za mwanzo mwanzo zile. Ni kesi ya kisheria na sheria hutafsiriwa mahakamani. Wanakwenda mahakamani mlalamikaji na mlalamikiwa. Bwana akamtuhumu mkewe, mke anaweza akaenda akakanusha tuhuma. Wataitwa wote, watachukuliwa maelezo, alafu mahakama itaangalia maamuzi ya kutoa kwa uadilifu. Wallahu aalam.
Swali la mwisho hapa anasema mke ametishia kujiua kwa kudai talaka. Je, mwanamume akiamua kutoa talaka hiyo, hiyo talaka itasihi?
Talaka itasihi kama kawaida, haina utani. Kwa hiyo akimuonea huruma na kashindwa mbinu nyingine ya kumrai, basi bora ampe hiyo talaka, itakuwa kesha nusuru mambo mengine. Alafu roho ikirudi, muda wa eda upo, yeye mwenyewe roho ikirudi anasema basi mume wangu ilikuwa shetani tu yule, turudi tulee watoto watayatengeneza inshallah. Lakini talaka itatuka akitoa.
Na mimi pale kuna swali la ziada.
Naam,
Na swali la pili la yule bwana.
ndio.
Bado linabaki ni jawabu lile lile, ni suala la kisheria. Wewe si umeona kwa macho yako mawili, lakini peke yako ushahidi mahakamani hautoshi.
Lakini peke yangu
Sasa kuna hukumu imetolewa pale ya kwenda kuapishana, we unakula yamini kuthibitisha nimemuona, na yeye aliamini kwamba kanisingizia, alafu mahakama inatoa maamuzi
si ile ya kumchoma kisu.
ya kumchoma kisu.
Siku hizi mtu akikuta anapiga panga tu.
Hiyo dhulma hiyo dhulma, hiyo ndio ile inayoitwa kujichukulia madaraka mikononi. Tujitahidi Allah asitupeleke huko, maana unaweza ukaishi jela maisha kwa kuua, na yeye bibi akatafuta mume mwingine au umemuua ndo na wewe utakaa jela maisha. Naam. Pande mbili hizo, lakini zinakata huku na huku. Yoyote mlalamikaji akaitangulia kufungua malalamiko ataitwa na mwenziwe, watasikilizwa na watapewa maamuzi. Hii dini imewekewa na sharia, zile sharia zina utaratibu wake. Sharia huwezi kuhukumu nyumbani kwako, unaipeleka kwenye vyombo vya sharia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.